Nyota mziki kutokea nchini Tanzania, anamzungumzia Diamondplatnumz. Tunafahamu sasa hivi yuko nchini Marekani na anafanya projekti zake tofauti tofauti za kimziki, ikiwemo show zake ambazo tunafahamu kwa mwezi huu hapa tayari ana projekti zake ambazo anaenda kuzifanya huko, ikiwemo shows na vitu vingine vingi. Pia tunafahamu pia Zuchu tayari naye pia yuko huko huko kwa ajili ya show zake tofauti tofauti ambazo zipo kwenye kalenda. I think ile ni Canada na kitu kaa hicho ambacho yeye ameenda kufanya show huko. Sasa moja ya kitu ambacho kimenifanya nidondoke hapa ili nikusogezee hii story, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video clip akiwa location na msanii nyota nguli wa hip hop kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia YG. YG kama humfahamu tu ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya makubwa sana, ngoma kama My Nigga, kama unafahamu hii ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana nikimzungumzia YG nahisi mtakuwa mnanielewa hapa, ngoma ambayo anaimba kama My Nigga, My Nigga. Nadhani sina vocal fulani hivi ambayo naweza kuelekeza kidogo kanielewa, lakini I think kama kuna kitu fulani unakipata humo ndani. Pia ameimba na mtu mzima Tyga na watu wengine wengi. Nadhani ukiingia kwenye platform tofauti tofauti za kusambaza mziki ukasearch ngoma My Nigga ya YG, nadhani unaweza kuelewa namzungumzia mtu gani hapa. Pia kama pia kwa faida tu kwako wewe pia YG amefanya ngoma kama What Do You Love ambayo amefanya na Drake. Pia hii ni ngoma pia ambayo imehit sana. Nadhani hapa nikimzungumzia kwa watu ambao mnaifuatilia hip hop nchini Marekani, nadhani nikimzungumzia YG utakuwa unanielewa namzungumzia msanii wa namna gani hasa. Sasa Diamond ameshare kwamba ameandika kwenye Instagram yake, kaandika Simba X400. Hii sijui ni nickname yake YG na vitu vingine sijajua anamaanisha nini hii pia, lakini pia akamaliza kwa kumtagi YG. Nimeona pia hapa Diamond kama kawaida ameweka ile sticker ama nini emoji ya toxic na kuweka fulani hivi kama alama ya swali na kuambia yo, hii ni kitu fulani hivi ambayo alikolaba akiwait. Pia YG mwenyewe hapa amekuja akatoa comment yake. Nimeona pia Romy Jons ameandika 2024 the world are ready. Nimeona pia mtu kama Idi Mula ameandika Omalicha Omalicha. Esco Donald pia ameweka mikono juu. CB Sniper ameandika International Way. YG mwenyewe pia hapa kama nilivyokuambia pia ameandika gang is here. Alafu Diamond akaandika pale YG haujui. Sijua kama YG mwenyewe anaelewa hichi ambacho kimaanisha Diamond kwa maana kwa kuandika haujui. Jinako Alawala pia naye ameandika Honey, akaweka mikono juu hivi kwa maana ya kunyosha kwamba hii kitu bwana imeweza. Mwingine anaitwa Mr Navi OG yeye ameandika ila Mondi cheki anavyofanya mdomo haha, yani ni Simba mtupu. Mose Iyobo pia ameandika the king himself. Mulawa ameandika tu emoji kwa maana ya Simba. Mwingine nimeona hapa DJ YB International ameandika yeah that what's up. Umeona Motan Sanya pia ameandika YG this dude itakuwa noma sana. I am Tron ameandika billionaire. Simba Morogoro ameandika wamekaa. Mwingine ameandika pia wamekaa pia. Nasty C ameandika Jamali imekaa kama la mbele yani. DJ Killax ameweka tu emoji za fire. Onesmo pia ameweka emoji za fire pia. Ukienda kwenye post ya Diamond, nadhani hizi comment ambazo mimi nazisoma hapa unaweza kukutana nazo pia na wewe. Hebu niambie pia unadhani collab pia itampeleka kule ambako watu wengi wanatamani wamuone Diamond, kwa maana kujaza kwenye makumbi makubwa. Wamekuwa watu wakipigia kelele sana kwa nini Diamond international collab kama za watu wasanii wa Marekani sasa hivi nao zilikuwa zimepungua. Unadhani ni muda sahihi sasa Diamond kuanza kuziachia hizi project? Lakini hii sio mara ya kwanza Diamond kuonekana akiwa na wasanii wakubwa wa nchini Marekani. Tunafahamu siku za nyuma pia tushie kumuona Diamond akiwa na msanii kama Busta Rhymes, tumeona pia akiwa na msanii kama Snoop Dogg, Tyga, na wengine wengi pia, Lil Wayne, lakini still hizo kazi hazikutoka. Sijajua management ya Wasafi na WCB pia kuna kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu hizi kazi zimekuwa zikitajwa, watu wakisubiria kwa hamu, wakipromise zimekuwa ni nyingi sana kwamba Diamond atakuja na international album na vitu vingine kazo, lakini mwisho wa siku hivi kazi zimekuwa hazitoki. Ukiangalia hata kwa mwaka huu Diamond ametoa na project za wasanii wa ndani tu, ametoa project labda na Jux, tumeona project na kina Baba Levo, tumeona labda na kina Jinako pia na wasanii wengine wengi hapa ndani, lakini hatuoni kabisa zile ways. Tumeona tu labda na wasanii wa hapa Kama hivyo wasanii wa Afrika kama Chile Ikosi, kwa maana kutokea msanii kutoka South Africa, Chike kutokea Nigeria na ngoma yake ya My Baby na collaborations zingine tofauti tofauti ambazo Diamond amekuwa akishirikishwa kutokea Afrika. Lakini tunapozungumzia labda worldwide, kwa maana ya Marekani kwa ujumla, sababu tunaamini industry ya kule ukifanya collaboration na wasanii wa huko pia tunaamini wana nguvu sana. Kwa hiyo kufanya poa kwenye charts kama billboards, kwenye chati tofauti tofauti na kupost kwenye mapeji makubwa kama kule, inahitaji labda ufanye nao kazi wasanii kama hao. Tumeona Burna Boy wewe anavyoshirikiana na wasanii kama DJ Khaled, tunamuona ana bang na wasanii wakubwa pia kina DJ Cole, tumeona juzi amemshirikisha kwenye remix ya ngoma yake. Unaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo hata wasanii wetu pia inabidi wa connect na hawa wasanii ambao wamefanya poa kwenye industry ya muziki wa Marekani, kama hivi Diamond ambao tumemwona pia. Shout out pia kwa Harmonize, juzi tulimuona akiwa na Bab Shmurda, wali link up together na tayari kuna ngoma yao ambayo Harmonize mwenyewe amesema muda wote inaweza ikatoka. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wasanii sasa hivi sasa wameanza kuamka na kuanza kukimbizana huko. Kiasi tu kwamba wasanii pia Bongo wanajitahidi kufanya mziki na wasanii kama wa Nigeria. Tulimuona Harmonize alifanya na Bob alifanya mziki na Lugha, kwa maana remix ya Single Again ambayo ilifanya poa pia. Imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho kina upeleka mziki wetu. Unaona kabisa kwamba kuna userious fulani hivi ambao unawepo pia. Ukiona kama wasanii kama kina Harmonize anabeba tuzo tatu Marekani, unaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo mziki wetu unapiga hatua. Na sasa hebu niambie pia na wewe, unadhani tatizo liko wapi hasa? Tatizo sio Diamond kufanya collab na hawa wasanii. Unahisi Diamond kwa nini hizi collaborations zimekuwa hazitoki? Tatizo ni management, tatizo ni maelewano pia. Unakuta labda na record afu pia wanashinda labda kwenye maelewano. Tushie kuona pia Diamond tushie kufanya ngoma pia mpaka na Wizkid pia. Ile ngoma pia haikutoka. Tunaona walienda mpaka Zanzibar akashoot video pia. Lakini mpaka leo tunasubiri ile video, hatufahamu kipi kilitokea behind mpaka hiyo ngoma haikutoka. Watu wengi mpaka walianza kupiga kelele kipindi kile cha Essence, ngoma ya Wizkid na Tems wakati inafanya poa, watu walikuwa wanazungumza kwa nini Diamond pia asiachie ngoma wakati huo ambapo Wizkid alikuwa kwenye upepo mzuri, pia alikuwa akizungumziwa pia. Ukiangalia Wizkid alikuwa wa moto kweli yani. Sasa hatukujua ni sababu zipi. Diamond kila mwaka amekuwa akisema kwamba muda wote akaanza kufumua magoma ya nje, lakini still zimekuwa ni promise ambazo hazitimizi pia. Hebu niambie pia na wewe una maoni gani kwenye hili hapa? Diamond anaandaa labda album ambayo labda itahusisha tu wasanii wakubwa wa nje labda, au kuna kipi ambacho kinasababisha labda hizi kazi international za Diamond hazitoki? Of course shout out sana kwa kufanya na msanii kama YG. Tunafahamu ukubwa wa YG ulivyo pia. Tutegemee tu ngoma itakuwa poa ama itakuwaje pia. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment pia, kama ni shabiki wa Diamond, una support muziki wa Bongo Flava, una feel joy kuona news kama hizi kutokea kwa wasanii wetu wa Tanzania. Hebu niambie una maoni gani kwenye hili hapa. Jina langu kutoka Vigala 96 Victor Madaha, and of course that is my ad name. Unaweza kuingia pale Instagram ukatufollow, tutatumia kama Bongo Plus TV. Ingia TikTok, YouTube, kote tutatumia kama Bongo Plus TV. Mimi na sign out. Bye bye.